Mfumo.
Amina.
Anawatengeneza kwenye mfumo.
Amina.
Anawatengeneza kwenye mfumo.
Amina.
Anawatengeneza kwenye network.
Amina.
Kwenye system.
Amina.
Wewe kubali, yani fuata tu hivyo hivyo, fuata tu. Wewe fuata. Maadamu hujaambiwa nenda porini ukae msituni, alafu najiuliza hivi hawa watu wamekubalije kwenda kufunga mpaka wafe? Wakati sisi tunatafuta tunawashinikiza watu tu waje tu wajiombee wao wenyewe, hawaombi.
Kweli.
Hao wanaambiwa wafe, wanakubali. Sema shindwa.
Shindwa.
Kwa sababu huko nje wanasemaga mkataa pema.
Baba hapa namuita.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Naomba kukaa kwenye mikondo.
Naomba kukaa kwenye mikondo Ya kutengenezeka.
ya kutengenezeka. Ya kutengenezeka.
Ya kutengenezeka.
Maana niko kwenye matengenezo.
Maana niko kwenye matengenezo.
ili Siku utakuja kunichukua.
Ili siku utakuja kunichukua.
niwe Nimetengenezeka.
Niwe nimetengenezeka.
Niwe nimekamilika.
Niwe nimekamilika.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaona mikondo ya watu inaanza kufunguliwa.
Amina.
Ukitoka hapa kuna watu utakutana nao.
Yes.
Wengine watakuwa baraka kwako.
Amina.
Wengine watakuwa ushuhuda kwako.
Amina.
Lakini Mungu ndiye amewaandaa.
Amina.
Hata kama ni wakorofi, wewe angalia Mungu alichoweka kwao. Kwa sababu kuna sehemu unaandaliwa uende.
Amina.
Na huwezi kwenda kirahisi rahisi. Lazima upitie kwa watu ambao wakati mwingine wanajua kukukanyaga makusudi, wanajua kukukwaza makusudi, lakini lengo sio kukuua. Hapana, kuna sehemu wanakupeleka.
Amina.
Naongea na watu hapa, unajiongelesha mwenyewe.
Yeah.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Yesu hapa.
Mungu awape neema ya kupita kwenye system.
Amina.
Awape neema ya kupita kwenye mikondo aliyokusudia.
Amina.
Hakuna mtu aliyepitia kwangu na akatembea na mimi ambaye atatolewa kwenye system.
Amina.
Utafika kwa neema ya Bwana.
Amina.
Unakwenda na ulikokusudiwa utafika.
Amina.
Hautatoka kwa laana, utatoka kwa mema.
Amina.
Utatoka kwa ushuhuda. Mungu anatafuta watu ambao wakitoka kwenye system wanaenda kuwa ushuhuda.
Amina.
Wanarudi kuinua walikotoka.
Amina.
Wanarudi kubariki walikotoka.
Amina.
Wanarudi kushuhudia walikotoka.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu ile system ndio iliyotumika kuwatoa.
Amina.
Wanakuja wanasema, Baba, kama sio system ambayo Mungu aliweka kwako akanipitisha kwenye mikono yako, leo nisingekuwa hivi nilivyo.
Yes. Yes.
Am I talking with somebody?
Amina.
Kwa hiyo usikutane na watu tu alafu unaangalia tumbo lako, maisha yako na maslahi yako na watoto wako. Hapana, angalia pia kusudi la Mungu. Galatia 6 tumalizie pale. Galatia 6. Galatia 6. Tumalizie pale. Tumalizie pale. Galatia. Angalia. Nenda mstari wa 4. Biblia inasema, lakini kila mtu na ipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Endelea. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Endelea mbele. Mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Rudi wa Galatia 5. Rudi wa Galatia 5. Ehe. Nenda mstari wa 4 tena. Galatia 5. Nataka mstari unaosema mstari wa 6, ehe. Ehe. Endelea 7. Anasema mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msitii kweli? Ni nani? Maanake hawa watu kuna jinsi walikuwa wakienenda, lakini baadaye wakatoka kwenye system. Lakini kuna chanzo. Sikiliza, maisha ambayo Mungu amekuandalia, inawezekana umeshapotezwa njia. Unatafuta maisha lakini nje ya njia ambazo Mungu alifanya nini? Alikukusudia. Kwa hiyo kuna njia za Mungu za kumbariki mtu, Na kuna njia za mtu za kutafuta baraka baada ya kutoka kwenye system ya Mungu. Biblia inasema Adam walivyotolewa kwenye bustani wakaanza kwenda kutaabika kulima ardhi. Kwa hiyo wametoka kwenye system wanaenda kwenye mateso. Mungu amekuleta hapa leo.
Yes, Papa.
Anakurudisha kwenye system.
Amina.
Anakurudisha kwenye neema.
Amina.
Anakurudisha kwenye njia ulizotolewa.
Amina.
Iwe ulikosea, lakini leo anakurudisha kwa huruma zake.
Amina.
Hebu shika moyo wako, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Toa sauti yako, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Niko miongoni mwa watu waliotoka kwenye mikondo.
Niko miongoni mwa watu waliotoka kwenye mikondo.
Mikondo ya kiroho.
Mikondo ya kiroho Imeniacha.
imeniacha. Ninatembea kwa akili zangu.
Ninatembea kwa akili zangu.
Wewe umesema, wala tusifuatishe namna ya dunia hii,
Wewe umesema, wala tusifuatishe namna ya dunia hii,
bali tuongozwe na Roho.
Bali tuongozwe na Roho.
Na mimi ni miongoni mwa watu ambao,
Na mimi ni miongoni mwa watu ambao, kwa kutokujua,
kwa kutokujua, nimefuatisha namna ya dunia hii,
nilifuatisha namna ya dunia hii,
nikatoka kwenye mfumo wa kimungu,
nikatoka kwenye mfumo wa kimungu,
nikatoka kwenye mifumo ya kiroho,
nikatoka kwenye mifumo ya kiroho.
Sasa ninataabika kwa nguvu zangu,
Sasa nataabika kwa nguvu zangu,
lakini sina majibu ya ninavyotafuta,
lakini sina majibu ya ninavyotafuta,
kwa sababu natafuta nje ya neema,
kwa sababu natafuta nje ya neema, natafuta nje ya mikondo.
natafuta nje ya mikondo, Ninaurudisha moyo wangu kwenye neema yako,
Ninaurudisha moyo wangu kwenye neema yako,
nisaidie kurejea kwenye mifumo yako,
nisaidie kurejea kwenye mifumo yako.
Ninaomba unisamehe ikiwa kiburi kilinitoa kwenye mfumo,
Ninaomba unisamehe ikiwa kiburi kilinitoa kwenye mifumo, mifumo ikanikataa, Mifumo ikanigomea.
mifumo ikanikataa, mifumo ikanigomea. Huenda nilikotoka niliharibu mifumo, huenda walionilea kiroho
Huenda nilikotoka niliharibu mifumo, huenda walionilea kiroho
niliharibu mifumo ya walichonilelea,
niliharibu mifumo walionichonilea,
hicho kilichopatikana kwao
hicho kilichopatikana kwao
kikapotea ndani yangu, maana niliharibu mifumo yao.
kikapotea ndani yangu, Maana niliharibu mifumo yao.
Narudi kwako e Bwana.
Narudi kwako e Bwana.
Mtu yoyote ambaye nimepitia kwenye mikono yake,
Mtu yeyote ambaye nimepitia kwenye mikono yake, nikaachana naye vibaya, nikaharibu mfumo, alivyonisaidia, alivyonisomesha, alivyoniamini, alivyoniinua, nikaharibu moyo wake,
nikaachana naye vibaya, nikaharibu mfumo, alivyonisaidia, alivyonisomesha, alivyoniamini, alivyoniinua, nikaharibu moyo wake, mikondo yangu ikaharibika.
Mikondo yangu ikaharibika.
Naomba unisamehe Bwana, naomba unirehemu Bwana.
Naomba unisamehe Bwana. Naomba unirehemu Bwana.
Wengine ni watu wa kwenye familia, wengine ni ndugu zangu, wengine ni waajiri, waliniajiri kabisa, wakanihurumia maisha niliyokuwa naishi, lakini mwisho wa siku niliondoka kwa wizi, niliondoka kwa kuharibu maisha yao, niliondoka vibaya kwao, mifumo yangu ya kiroho ikaharibika, ikavurugika.
Wengine ni watu kwenye familia, wengine ni ndugu zangu, wengine ni waajiri, waliniajiri kabisa, wakanihurumia maisha niliyokuwa naishi, lakini mwisho wa siku niliondoka kwa wizi, niliondoka kwa kuharibu maisha yao, niliondoka vibaya kwao, mifumo yangu ya kiroho ikavurugika.
Baba nisamehe, Baba nisamehe, Baba nisaidie.
Baba nisamehe, Baba nisamehe, Baba nisaidie.
Ninaomba leo nirudishie mifumo mizuri ya kiroho niliyoiacha, niliyoiharibu.
Ninaomba leo nirudishie mifumo mizuri ya kiroho niliyoiacha, niliyoiharibu.
Naomba unisaidie Bwana, mifumo yoyote iliyonikataa, mifumo ya kazi, mifumo ya huduma, mifumo ya watu, mifumo ya familia, naomba unirejeshe, naomba unirejeshe, naomba unirejeshe.
Naomba unisaidie Bwana. Mifumo yote iliyonikataa, mifumo ya kazi, mifumo ya huduma, mifumo ya watu, mifumo ya familia, naomba unirejeshe, naomba unirejeshe, naomba unirejeshe.
Wengine waliniamini wakanipa mali zao, nikaziharibu, wakaongea vibaya, wakalaani.
Wengine waliniamini wakanipa mali zao, nikaziharibu, wakaongea vibaya, Wakalaani.
Nilipowakatalia kwamba sio mimi, walichukia ndani yao.
Nilipowakatalia kwamba sio mimi, Walichukia ndani yao.
Walipochukia, mifumo ikaharibika, mifumo ikaharibika.
Walipochukia, mifumo ikaharibika, Mifumo ikaharibika.
Hakuna njia ninayoona ya kuleta msaada kwangu.
Hakuna njia ninayoona ya kuleta msaada kwangu.
Watu wamenitenga, malaika wamenikataa, mambo yamekuwa magumu, mazingira hayaeleweki, magonjwa Kila siku, matatizo hayaishi.
Watu wamenitenga, malaika wamenikataa, mambo yamekuwa magumu, mazingira hayaeleweki, Magonjwa kila siku, Matatizo hayaishi.
Kuna eneo niliharibu mfumo, Kuna sehemu niliharibu mfumo uliotumika kuleta mema kwangu.
Nataka nijaribu mfumo. Kuna sehemu niliharibu mfumo Uliotumika kuleta mema kwangu.
Ninaomba mchana wa leo Bwana, nihurumie, nitakase, nitakabali, nirejeshe mifumo kama ulivyomjua Yeremia toka akiwa tumboni, na mimi ulinijua.
Naomba mchana wa leo Bwana, nihurumie, nitakase, nitakabali, nirejeshe mifumo kama ulivyomjua Yeremia toka akiwa tumboni, Na mimi ulinijua.
Ulimwambia Yeremia kabla ya kuzaliwa, nilikuweka uwe nabii wangu.
Ulimwambia Yeremia kabla ya kuzaliwa, Nilikuwa na nabii wangu.
Na mimi Bwana, na mimi Bwana, kuna mifumo nimeiacha uliponikusudia, sipo nilipo, ulichoniandalia sicho nilicho nacho, vingine nimeviacha kwa ujinga.
Bwana, na mimi Bwana, kuna mifumo nimeiacha uliponikusudia, sipo nilipo, ulichoniandalia sicho nilicho nacho, vingine nimeviacha kwa ujinga.
Sikujua habari hii ya kwamba ndiko ulikoamuru baraka.
Sikujua habari ya kwamba ndipo ulipoamuru baraka.
Baba, naomba leo mkondo wowote wa baraka niliyouharibu kwa njia ya ujinga, kwa kukosa hekima kwa bosi, naomba unisamehe kwa kukosa hekima kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo taasisi, kwenye hilo kanisa.
Baba, naomba leo mkondo wowote wa baraka niliyouharibu kwa njia ya ujinga, kwa kukosa hekima kwa bosi, naomba unisamehe Kwa kukosa hekima kampuni, kwenye hiyo taasisi, kwenye hiyo kanisa.
Naomba Bwana, siku ya leo niunganishe na mifumo mipya, mifumo ya rohoni, mifumo ya mbinguni, mifumo ya imani, ili nisienende kama watu wasiokuwa na Mungu.
Naomba Bwana, siku ya leo niunganishe na mifumo mipya, mifumo ya rohoni, mifumo ya mbinguni, mifumo ya imani, nisienende kama watu wasiokuwa na Mungu.
Niondolee mifumo mibaya niliyopitishwa katika familia, mifumo ya maumivu, mifumo ya kujua wanaume ni wabaya, mifumo ya kuhisi watu ni wahovyo, mifumo ya kuapa kutokuoa au kuolewa, mifumo ya uchungu juu ya wazazi.
Niondolee mifumo mibaya iliyopitishwa katika familia, mifumo ya maumivu, mifumo ya kujua wanaume ni wabaya, mifumo ya kuishi watu ni waovu, mifumo ya kuapa kutokuoa au kuolewa, mifumo ya uchungu juu ya wazazi.
Niondolee kwa rehema, kwa damu ya Yesu.
Niondolee kwa rehema, kwa damu ya Yesu.
Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, nisaidie Bwana.
Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, nisaidie Bwana.
Kuna mifumo ninatembea nayo, sio mapenzi yako kabisa.
Kuna mifumo ninatembea nayo, sio